Kubwa ni kusimamia rasilimali za bahari, ndio ambalo tuko nalo hapa. Kwenye bahari kuna rasilimali nyingi, matumbawe, kuna samaki, kuna viumbe vya baharini kama Pomboo. Hivi ndio vitu ambavyo vipo sana na ndio vivutio vikuu vya utalii kwa hapa Mnemba. Lakini je, tutavisimamia vipi? Kuna taratibu za kuvisimamia hivi vivutio, lakini kunahitajika sasa na wale wadau wahusika nao wapewe elimu juu ya usimamizi wa hivyo vivutio vya utalii. Kivutio kikubwa kwa Mnemba kwa sasa hivi, historia ilivyokuwa inaonyesha huko nyuma, utalii mkubwa uliokuwa upo kule MBCA, hifadhi kongwe yatokea mwaka 1900 na ilikuwa ni utalii wa Pomboo. Lakini kama tuna uelewa mzuri au baadhi yetu walishakuwepo huko MBCA na kuamua kuhamisha boti zao kutoka kule kuja huku kwa sababu tu ya kufa kwa aina ya utalii ambao umekuwepo kule, ile tunasema kwamba rasilimali imehamia hapa Mnemba. Sababu ambazo zimepelekea kuhamia Mnemba zipo nyingi, inawezekana zinajulikana na inawezekana pia hazijulikani, lakini kikubwa ni kuendelea kuwepo kwa uhifadhi endelevu kwa ile eneo la Mnemba. Tunajua kwamba MBCA ilitangazwa rasmi kwamba ni eneo la hifadhi kutokana na kuwepo kwa Pomboo. Pomboo hawa walikuwa wanatumika zaidi kwa kivutio cha utalii kwa miaka mingi, lakini kumekuwepo na taratibu za ufanyaji kazi na kupelekea sasa utalii wa Pomboo ni nai kushuka. Badala yake kutoka kuwepo Kizimkazi wakaanza kusogea kuwepo Mtende. Sasa hivi unakuta kwenye rasi kabisa huko. Hiyo si kwamba nabahatika kuwaona tena asubuhi mapema. Hizo ndio experience ambazo zipo. Lakini hapa takriban muda mwingi tunawaona hawa Pomboo. Sababu ni uwepo wa hifadhi nzuri, utunzaji mzuri, lakini huu utunzaji tunataka uendelevu.
Pomboo popote pale unapomkuta anakuwa katika mienendo hiyo minne: kucheza, kula, kutembea pamoja na kupumzika. Kwa hiyo tunatakiwa tuwasome ili mwisho wa siku tumjue hapa anafanya nini. Baada ya kumjua hapa anafanya nini, ndio hapo pia tutajua na sisi hapa tunatakiwa tumuingie katika namna gani, kwa sababu unapomwingia katika namna ambayo unaijua wewe, ambayo hatukubaliana nayo, basi unakuta hapa kutakuwa hakuna urafiki, na ndio mwisho wa siku zinaweza zikatokea changamoto zile, ukakuta wamehama katika eneo na mambo mengine kama haya.
Mdudu Pomboo au mnyama Pomboo ana faida kubwa sana kwa sisi watu wa kaskazini au kwa Zanzibari kwa ujumla, watu wanaofanya kazi za utalii. Pomboo huyu anamfanya mtu kwamba muda wote wa asubuhi anaondoka nyumbani, anakuja pwani huku, alafu anachukua boti yake anaenda zake kumtafuta Pomboo. Kwa hali hiyo Pomboo anataka atunzwe. Na vipi atatunzwa? Kutokana na maneno ya mtaalamu aliyosema kwamba anasema Pomboo akilia akiguna anakuwa kakasirika. Maanake tuko katika hali mbaya sana ya Pomboo kukimbia. Zamani tulipokuwa tunakuja hapa kuangalia Pomboo, tulikuwa hatufiki kule karibu ya ile rasili kule, hamna. Pomboo alikuwa hapa hapa tu, sio mbali. Na uhakika nyote mlikuwa mnaona. Kwa hali hiyo tunachotakiwa kwamba sisi ni wakutunza nini? Pomboo. Pomboo wanatuweka mjini, wanatufanya kwamba tuishi. Pomboo wanafanya tuwahudumikie familia zetu, tutoe ada za shule na vile vile kuisaidia serikali kwa ujumla.
Mimi kiufupi naweza nikaungana na nyie kweli kwa namna moja ama nyingine. Harasa delfini ipo, na harasa ya dolfini ipo kutokana na kila mmoja anapokuwa kishakuwa kwenye chombo chake na wageni wake, anahitaji yeye awahi kuonesha wale wageni, awaridhishe wageni wake.
Awaridhishe wageni wake,
Fahamu eh? Sasa kama anahitaji kuwaridhisha wageni wake, ndio maana kunaona sasa ile fujo la ile mara kapiga msere captain, yule kapina ile. Kwa hiyo hili mimi niko pamoja na nyinyi.
Pate tipu vizuri zaidi. Kwa hiyo haoni tabu hata kumpiga propela kapteni mwenzake, haoni tabu. Kwa hiyo hili tujifunze sote kwamba sote tuwe walimu, sote tujikubalishe kwamba hili jambo lina manufaa.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba.
Tusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.